Mkataba wa kudumu.
So this is a permanent contract, a permanent agreement that cannot be aborted or cannot be dissolved.
Haleluya. Na katika wanadamu kuna mikataba ambayo wanadamu wanawekeana
Among men, there are covenants among men.
makubaliano.
These are agreements.
Miaka ya nyuma iliyopita, si kama miaka hii ipo, lakini miaka ya nyuma sana,
I cannot speak about these years, but many years ago,
watu waliweza kufanya mapatano ya agano kwa kuchanjiana damu.
people made covenant through their bloods.
Mwanamume na mwanamume wanapeana mkataba wa urafiki
So there could be a man and another man, and then they have covenant.
ambao unakuwa ni zaidi ya ndugu.
It's an agreement of blood between the two. It's more than being relatives.
Huyo anachukua damu ya huyo anakatwa, ananyonya, na huyo anachukata damu yake, na huyo analamba damu, kila mmoja analamba damu ya mwenzake.
So between these two people, everyone cut himself and then takes the blood of another one and then suck the blood.
Ina maana wamebadilishana damu, kila mtu amekula damu na amekunywa damu ya mwenzake.
So this kind of agreement between the two people through their blood,
Kwa hiyo hilo lilikuwa ni agano la damu ambalo halivunjiki.
it was a covenant that cannot be broken.
Na wale wawili ambao wamefanya agano,
And for such people who have entered into an agreement of blood,
kila mmoja anakuwa ni sehemu halisi ya mwenzake.
everyone become a true part of another.
Na inapotokea kunakuwa na matambiko kwenye kabila hili au kwenye ukoo huu,
And if it happened, one of these tribe men, they go and make sacrifices.
basi yule mwenzake aliyefanya ile mapatano naye anakuja na kuwa sehemu ya ile tambiko, na Mungu wa huyo anakuwa ndiye Mungu wa huyo pia.
And this person also who have entered an agreement also partaking to those sacrifices, and the gods of this man become the gods of another.
Kwa hiyo huyo anakuwa ni sehemu halisi ya lile kabila au sehemu ya halisi ya ule ukoo,
So this man partakes and becomes a true tribal man of the clan that he has partook the covenant with, because they have shared the covenant of blood.
kwa sababu wameshirikiana damu, na ile damu inanena mambo ndani yao.
And the blood they have exchanged between the two, it speaks concerning their things.
Kwa hiyo mmoja akienda kinyume na lile agano,
And if there be one who breaches the contract or goes against the contract,
ile damu inaanza kuwa kinyume naye.
so the blood starts speaking against that person.
Utaona mambo mabaya yanaanza kumpata kwa sababu amekuwa na kinyume na lile agano.
After that, you see misfortunes and bad things follow the person who breached the agreement.
Utaona kama ni ng'ombe anaanza kufa,
And you see if he had cattle, they may start dying.
na wakati mwingine hata watu wanaweza kafa.
And sometimes even people in his household may start dying.
Lakini wazee wanapogundua kwamba kumekuwepo na contravene, wamevunja agano,
And when the tribal elders realizes, or the clan elders realize that one of the two went against the covenant,
huyu bwana amefanya kinyume na agano, wanawakutanisha na kuzungumza, na yule aliyekosa anasema wazi, mimi kweli nimekosa,
so they intervene and put them together. And they make them to confess, and the other one who breached the contract or agreement confesses.
nimemchukua binti wa rafiki yangu au nimemchukua mke wa rafiki yangu.
And maybe, for example, he has taken the wife of another.
Wanafanya mapatano, kuna kuwepo na faini, kuna kuwepo na kuchinja sadaka ya sacrifice, damu inamwagika, alafu yule mtu anasamehewa, damu ile haifanyi kazi tena mbaya.
So they reconcile the two. And then there is fine. And also there is offering sacrifices. So the blood is shed. And then the person who committed a breach is forgiven. And the blood doesn't speak against the person.
Kwa ile agano au lile patano
So that kind of an agreement,
inayofanywa kupitia kwa damu,
which is bound between them through blood,
ile damu ya mapatano inanena vitu fulani, aidha kwa ubaya au kwa wema, ndani ya mtu yule aliyefanya patano.
so the binding blood either speaks good or evil against the person who entered into that agreement.
Kwa hiyo inazungumza, inafanya kazi.
So the blood works, the blood speaks.
Inaweza ikafanya kazi ya baraka au ikafanya kazi ya balaa.
It could unto them do either a curse or a blessing.
Hilo ni agano kati ya mtu na mtu.
So that is a covenant or a bond between one person and another.
Lakini pia kuna agano kati ya mwanadamu na Mungu.
But also there is a covenant or agreement between a man and God.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hili agano kati ya damu ya Mungu, kati ya mwanadamu na Mungu,
And this covenant between man and God,
tunaweza kuliona vizuri sana katika Waebrania 9 kuanzia mstari wa 11 mpaka 23.
we could clearly see from Hebrew 9:11 to 13.
Lakini pia tunaweza kuiona vizuri pia kwenye kile kitabu cha Kutoka.
And also we could clearly see reading
Ukisoma Kutoka 1 mstari wa 24 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 18.
We could clearly see from Exodus chapter 24, verse 1 to 18.
Utaona hapa kuna agano tena la damu.
And here we see and that there is a covenant of blood.
Katika siku za kale ndivyo alivyokuwa anafanya mwanadamu kupatana na Mungu.
In the days of old, this is how it used to happen between man and God.
Wana wa Israeli walipokuwa wanapatana na Mungu,
When the Israelites entered into agreement with God or covenant,
walichinja wanyama, ng'ombe, mbuzi, kondoo,
they slew goats, sheep, and cattle, and the blood was poured.
damu ikamwagika, na kusudi ni kusamehe dhambi zao.
And the purpose for that blood was to forgive their sins.
Lakini agano hili lilikuwa si kati ya mtu na mtu,
This kind of covenant wasn't between men.
lilikuwa kati ya Mungu na mwanadamu,
It was between God and man.
lilikuwa kati ya mkubwa na mdogo.
It was between the great and the small.
Na yule mkubwa ndiye aliyetamka maneno ya agano
And he who is great is the one who spoke the words of the covenant in order to establish a covenant with the small.
ili kufanya agano na aliye mdogo, lakini maneno yake yalikuwa binding, yalikuwa ni maneno yanayowajibisha.
And the words that he spoke were binding.
Kwa hiyo Mungu akafanya agano na wana wa Israeli.
So God entered into a covenant with the Israelites.
Ukisoma katika kile kitabu cha Kutoka 24,
If you read the book of Exodus chapter 24, if you read it from verse 1,
ukisoma mstari wa kwanza na kuendelea, utaona Mungu anazungumza na Musa mambo mengi.
we see God giving instructions to Moses.
Musa akaandika yale mambo yote kwenye kitabu,
And Moses jotted down all the instructions, the words of God,
yale maneno ya Mungu, akiwapa instruction, akiwapa maelekezo wana wa Israeli,
giving the Israelites instructions.
na akawaambia mkidumu katika haya na kuenenda katika haya na kuyatii haya yote, basi mambo yafuatayo yatakwenda kutokea kwenu.
And he said, if you observe these words and walk in these words and obey all of these, then these shall happen unto you.
Baraka zifuatazo zitakuja kwenu, ulinzi unaofuata utakuja kwenu.
The blessings will come unto you. The protections of God will come unto you.
Mungu atawapatia hiki na hiki na hiki.
And God gave them and told them what is going to happen.
Kwa hiyo Mungu akaspell out yale maneno.
So those words were not known for them.
Katika kile kitabu cha Kutoka utaona Mungu anasema baadaye Musa akaagiza vijana,
But we see later in the book of Exodus, God commanded that there should be a blood sacrifice, a peace sacrifice, and an offering sacrifice.
ikatolewa sadaka ya kumwaga damu, sadaka za amani na sadaka za kuteketezwa. Nusu ya damu ikamwaga madhabahuni kwa Mungu,
So it was sprinkled in the altar of God,
lakini nusu ya damu ya Musa akawasprinkle au akawanyunyizia wale watu waliokuwa wamefika kusikiliza lile agano.
and the remaining blood was sprinkled upon the people who came to listen to the words of the covenant.
Na Musa akasema hii ni damu ya agano.
And Moses said, this is the blood of the covenant.
Na kwa msingi wa ile damu Mungu akawatendea mema wana wa Israeli.
It is the foundation that God did good unto the Israelites.
Mungu akawapa ushindi kila walipokwenda vitani.
He gave them victory whenever they went to war.
Mungu akawaongoza katika sehemu mpaka watakapofika katika nchi ya ahadi.
And he led them to the place where they enter
Mungu akawapa provisions ya chakula na maji walipokuwa jangwani.
a promised land, and they were given water and meal when they were in the wilderness.
Mungu akawa ndiye Mungu wao, nao wakawa ndio watu wake.
God became their God, and they became his people.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hiyo Mungu akajionyesha kwa Mungu kwao.
So God revealed himself unto them that he is God.
Lakini Yesu alipokuwa katika sapa ya mwisho, chakula chake cha mwisho,
And Jesus in his Last Supper,
tunaona tena anazungumza kitu kingine.
we also see Jesus talking about the Testament.
Anazungumza habari za agano jipya.
He's talking about the New Testament.
Agano lile alilofanya Mungu na wana wa Israeli kwa kuchinja wanyama
The other covenant that God did with the Israelites concerning slaying animals and sprinkling blood,
na kuwanyunyizia damu na kunyunyizia damu katika kile kitabu cha neno la Mungu.
and sprinkle blood in the book of the Word of God.
Mungu alishare, Mungu alishiriki damu pamoja na wana wa Israeli.
God partook the blood with the Israelites,
Maana damu ile iliyomwagwa kwenye neno la Mungu ndio hiyo hiyo iliyomwagwa kwa watu.
because the blood that was poured in the Word of God, it is the same blood that was poured among men.
Kwa hiyo Mungu akawa na ushirika na wanadamu kupitia damu ya wanyama.
And so God had fellowship with men through the blood of animals.
Lakini ile ilikuwa sio kitu cha kudumu, ilikuwa kila mwaka lazima wafanye hivyo.
But that covenant and the blood thing was not permanent, because every year they had to renew.
Na Mungu na ile ikasababisha Mungu kusamehe dhambi
And because of that, it made God to forgive men by that time.
zilizokuwa zimetendwa kwa wakati huo. Kwa hiyo dhambi ilisamehewa kwa damu kumwagika.
So sin was forgiven through the shedding of the blood.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini sasa katika kile siku ya mwisho ya chakula cha mwisho cha Yesu Kristo,
But now in the Lord's Supper,
katika Marko 11 mstari wa 24, Yesu anazungumzia habari ya damu ya
in Mark chapter 11 and verse 24, Talking about the blood of the Testament, which is going to shed it the next day.
ambayo anakwenda kuitoa kesho yake. Akazungumzia habari, twaeni huko mkashirikiana, kwa sababu hii ndio damu yangu ya agano.
And he said, please go ye, for this is the blood of my testament.
Katika Luka 22 mstari wa 20 anasema damu ya agano jipya.
And in Luke 22, he said, this is the blood of the New Testament.
Kwa hiyo tunajua hii ni damu ya agano jipya, ni kitu kipya kinakwenda kufanyika.
So we know that this blood is for the New Testament and something new is going to happen.
Wakati ule inakuwa ni damu sio ya mnyama na mnyama,
Now, this is not the blood for animals.
sio damu ya kondoo na mbuzi,
It's not a blood from the goats and sheep.
ni damu ya Mungu mwenyewe anaitoa kwa ajili ya kufanya agano na mwanadamu,
It is divine blood. It's from God himself, shedding in order to establish a covenant with man.
na hili ni agano jipya.
And this is the New Testament.
Ukilifahamu hili, utatembea katika ushindi na katika kufanikiwa, kwa sababu ile damu inayomwagika inatusababisha kutembea katika baraka na katika ulinzi wa Mungu mwenyewe.
If you know this, you will walk in victory and in prosperity. Because the blood that is shed causes you to walk in the blessings and in the protection of God.
Inatusaidia kutembea katika afya,
Make you to walk in health.
inatusaidia kutembea katika ushindi.
Make you walk in victory.
Lakini wakati mwingine tunadanganywa na Ibilisi
But sometimes we are deceived by the devil, that thinking that I am not ready and forgiven, that I am still a sinner, that I am still in trouble.
kwamba ninyi bado hamjasamehewa, ninyi bado hamko katika dhambi, ninyi bado mko katika shida. Lakini damu ya Kristo ilifanya kazi kamilifu,
And yet the blood of Jesus completely
na katika kumwaga dhambi zote zikasamehewa toka zilizoanza kutenda kuanzia mwanzo mpaka kipindi tulicho nacho.
did all the work and all things and sins were forgiven. And that blood since then, it does better things for us.
Lakini sio hivyo tu, ile damu ndani yetu inanena baraka,
It's not only that, that blood of Jesus inside of us, it speaks of blessings.
kwa sababu ndani ya ile damu kuna uhai wa Yesu Kristo.
Because in the blood of Jesus, there is a life of Jesus.
Inanena baraka juu yetu, inanena afya juu yetu, inanena ulinzi juu yetu, inanena kufanikiwa juu yetu, inanena mambo mema juu yetu.
There is a blessing. It speaks health upon us. Speaks protection in us. Speaks to prosper upon us. It speaks better things for us.
Biblia inasema inazungumza mambo yaliyo bora kuliko ile damu ya Habili.
The Bible says it speaks better things than the blood of Abel.
Na tunapoishiriki ile damu, ina maana tunafutiwa makosa, tunafutiwa dhambi, tunakuwa ni washirika wa Yesu Kristo, na kila kilicho cha Yesu kinakuwa chetu, afya yake inakuwa yetu, mafanikio yake yanakuwa yetu, maana tumeshare damu.
And once we partake of the blood, it means our sins are uprooted and our sins are removed. Then we become partakers with Jesus. And everything that belongs to Jesus, it becomes us. Because everything he has becomes ours. His prosperity becomes ours because of the blood.
Mungu wake anakuwa Mungu wetu, na sisi tunakuwa ni watoto wake, kwa sababu tumeshiriki damu, yeye na sisi.
His God becomes our God. And we become his children because we partook of the blood. He and us.
Haleluya!
Hallelujah.
Tunaposoma kwenye kitabu cha Ibrania 9
When we read in the book of Hebrews chapter 9 and verse 11, I would like to read that scripture.
mstari ule wa 11, ninapenda huo ni usome 9 mstari wa 11,
I would like to read the scripture, Hebrews 9 and verse 11.
inasema, lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwepo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake kwa ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe, aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Mwambie jirani, ukombozi wangu ni wa milele.
But Christ being come high priest of good things to come by greater and more perfect covenant.
Unafahamu shetani wakati mwingine anakuambia, unajua wewe bado hujakombolewa.
So if you read this Hebrew 9, 11 and 12, you will understand.
Hujasikia mtu anakuambia kwamba umeokoka ndio, lakini hujakombolewa bado. Hujawahi kusikia?
But then there are people who come and tell you you are born again, but you are not redeemed.
Hapo umeokoka lakini bado hujakombolewa. Mpe jirani yako mkono, muulize, huyu jamaa anaelewa kweli ukombozi?
Tell your neighbor, such a person doesn't understand what it means to be redeemed.
Alafu inaonekana ni jambo la kiroho sana.
And to them it seems like this is something spiritual.
Umeokoka ndio, lakini hujakombolewa.
When they say, yes, you are born again, but you are not redeemed.
Sasa Yesu alifanya kazi gani?
Now, if you're born again, you're not redeemed, then what was the work of Jesus Christ?
Haleluya!
Hallelujah.
Mpe jirani yako mkono, muulize, Yesu alifanya kazi gani kwako mpendwa?
Give a hand to your neighbor and ask him and say, what was the work of Jesus Christ on the cross?
Biblia inasema ukombozi aliyotupata ni ukombozi wa milele.
For the Bible says, and said the salvation we have
Akiisha kupata ukombozi wa milele, kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama na ng'ombe yaliyonyunyizwa kwenye uchafu hutakasa hata kusafisha mwili, Basi si zaidi damu yake Kristo ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamira zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai.
is eternal. For if the blood of bulls and goats and cows and the ashes of heifer sprinkled Sanctifies to purify the flesh. How much more? How much more shall the blood of Christ, who through the eternal Spirit offered himself without spot to God?
Damu inatusafisha na matendo mafu, kwa sababu ni damu ya Mungu mwenyewe
So it purges your conscience. It purges your conscience from dead works, because this is the blood of God.
na ni damu ya ukombozi wa milele.
It is a blood for the eternal salvation.
Hivyo inaonyesha kwamba Yesu alijitoa kwa Roho wa milele ndani ya Mungu.
It shows that Jesus gave himself in God with the eternal Spirit.
Mungu Baba na Mungu Mwana walikuwa na mapatano, walikuwa na covenant,
So God the Father and the Son, so they had a covenant.
na ile covenant ni covenant ya ukombozi.
And the covenant they had, it is a covenant for redemption.
Wakakubaliana jinsi ya kumkomboa mwanadamu,
So they agreed on how to save mankind.
na kisha Yesu na sisi tukafanya mapatano mengine
Now, between Jesus and us, we had also
ambayo ni mapatano ya ukombozi wa milele utakaofanyika kwa damu yake mwenyewe.
a testament for the redemption of eternity, which is obtained through his own blood.
Lakini ulikuwa sio ukombozi wa hasara, ulikuwa ni ukombozi wa faida.
The redemption plan was not a redemption plan for loss, but it's a redemption plan for profit.
Haleluya!
Hallelujah.
Yeye ndiye alikuwa mjumbe wa agano jipya,
He himself was the messenger of the New Testament.
ili mauti ikishafanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa wapokee ahadi ya urithi wa milele.
So that means if the death for the means of the death for the redemption of transgression that was under the first testament, they which are called might receive the promise of eternal inheritance.
Ina maana Yesu alipokwenda msalabani na kufa, ukombozi aliyoufanya ulisababisha dhambi zote kuanzia mwanzo zilizofanyika zisamehewe zote na kuachiliwa mpaka kipindi tulicho nacho,
And when Jesus went into the cross, the redemption happened. And nullified all the bloods and make them forgiveness until the times we are in.
na sisi zetu zote zikaachiliwa,
And then everything that concerning us was released.
na lile ikawa ni agano, ili sasa sisi tukue na kuendelea kwa faida na si kwa hasara, kwa mafanikio na si kwa kushindwa.
And then it became a covenant. So that we may grow and continue for the profit and not for loss. For prosperity, it is not in failure.
Sema amen.
Say amen.
Sema tena amen.
Say it again.
Sema tena amen kubwa.
Say it again, a big amen.
Haleluya. Tunafanikiwa kwa faida.
So this redemption is for profit.
Akaachilia baraka juu yetu, akaachilia ushindi juu yetu, akaachilia ufahamu mzuri juu yetu, akaachilia uwezo wa utajiri juu yetu,
He released the blessings upon us. He released victory upon us. He released us good understanding. He released the power to get wealthy in us, so that everything we do, it prospers
ili kila kitu tunachokifanya kibarikiwe kwa sababu ya damu ile nayo mema ndani yako.
because of the precious blood of Jesus that speaks better things.
Tunaposhiriki meza ya Bwana, tunashiriki damu, na ile damu inanena mazuri mbele ya Mungu juu yako.
And as we partake the Holy Communion, we partake the blood, and the blood speaks better things before God.
Ile damu inasema mbariki mtu huyu, inasema mtu huyu ameinuliwa, mtu huyu amebarikiwa, mtu huyu atatajirika, mtu huyu atashinda katika masomo yake, mtu huyu hawezi kurogeka, mtu huyu yuko hivi na hivi na hivi.
It says, bless this person. It said, this person is elevated. This person is blessed. He shall pass in his exams, cannot be bewitched, this and this and that.
Inanena mambo ya baraka juu yako.
So the blood speaks the things concerning blessings upon you.
Na kwa kuwa yeye aliyefanya hili agano
And because he who made this covenant, he died.
alikufa, kitendo cha yeye kufa kikasababisha agano lile liwe agano hai
By his death, he made the covenant to be alive, and that is able to be accomplished.
na linaloweza kutekelezeka, na wewe ukaingia katika urithi wa uhai wa Yesu Kristo na urithi wa vyote alivyo navyo Yesu.
And you entered into the inheritance of the life of Jesus and inheriting everything that he has.
Lakini ulipokwisha kurithi, yeye akafufuka tena ili kuhakikisha kwamba yote yaliyo katika mkataba wa mapatano unatekelezeka kama alivyotaka na kama alivyoahidi, na ahadi zake zote zipate kutimia kwetu.
After you inherited, he resurrected. He rose from the dead to make sure all things that was written in an agreement, they should be accomplished or fulfilled accordingly with all the righteousness of it.
Biblia ikasema akakaa upande wa kushoto, upande wa kulia wa Mungu Baba,
And the Bible says after that he is seated on the right hand of God.
na akatupa haki ya kuomba sasa kwa jina lake.
And he gave us the right to pray and ask using his name.
Kila tutakaolitamka kwa jina lake na liwe, kwa sababu tunapoomba na kutamka mbele za Mungu, tukisema Baba, unisaidie nipate kushinda katika masomo yangu, unibariki na kufungua fahamu zangu,
And when we pray using his name before God, and we say, Father, bless me in my studies that I may overcome. Open up my understanding.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Ni kama vile Yesu ndiye anayeomba kwa Mungu Baba.
It is as if that it is Jesus who is praying.
Na Yesu anapomwangalia Baba, Baba anakubali mpeni, napata.
It is as if Jesus saying, Father,